Ebana, mambo ni gani mtazamaji wa Bio Media? I hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi niko vyema kabisa. Na leo niko nimesheheni story mbalimbali, lakini natamani kukufahamisha namna ambavyo Diamond Platnumz amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kuweka wazi hajui idadi ya watoto alioko nao. Ametoboa siri kwa nini yeye na Zuchu hawana mtoto mpaka sasa hivi. Mimi ni Official Rose D, kama ilivyo kawaida tunagera here moja kwa moja tuna habari shara. Story hii bwana inamhusu msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz kwa mara nyingine amezua gumzo mitandaoni baada ya kukiri kuwa hajui idadi kamili ya watoto wake. So katika mahojiano aliyoweza kufanya kwenye kipindi cha Way Up with Yeah kinachorushwa katika kituo cha redio cha Power 105.1 jijini New York, Diamond alieleza kuwa japokuwa hana uhakika na idadi ya watoto alionayo, yeye hakuhakikisha anawahudumia wote bila ubaguzi. Diamond alinukuliwa akisema, najua nina watoto lakini ninahisi kuwa wengine si watoto wangu. Pia sitaki kuzozana na mama wa mtoto, hivyo ninawahudumia wote. Nina watoto 4 hadi 5. Yeah, yani ilikuwa is like ajui ni kama anakuja haji na mambo kama hayo. Kauli hii imezua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki zake na watu mbalimbali mtandaoni, huku baadhi wakimsifia kwa uwajibikaji licha ya sintofahamu kuhusu idadi ya watoto wake, huku wengine wakionyesha mshangao wa mtu mashuhuri kama yeye kushindwa kuwa na uhakika juu ya idadi ya watoto wake wa damu. So katika maelezo zaidi, Diamond alieleza kuwa amewahi kufanya vipimo vya DNA nchini Tanzania kwa baadhi ya watoto wake, lakini majibu yalikuwa magumu kueleweka au hayakutoa uhakika wa moja kwa moja, akitaja kuwa majibu hayo yalikuwa tata, yani complicated. Na hili si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuwa katika vichwa vya habari kuhusu maisha yake binafsi, hasa yale yanayohusu mahusiano na watoto. Amejulikana kuwa na mahusiano na wanawake kadhaa maarufu nchini Tanzania na nje ya Tanzania, na kwa sasa anadaiwa kuwa na watoto 4 hadi 5, ingawa baadhi ya taarifa zinaonyesha huenda ni zaidi ya hapo. Jambo hili linatufundisha umuhimu wa uwajibikaji wa wazazi kwa watoto wao bila kujali hali ya mahusiano na mzazi mwenza uko vipi. Lakini pia linaonyesha changamoto zinazoweza kujitokeza pale ambapo kuna sintofahamu katika maisha ya kifamilia, hasa kwa watu maarufu ambao maisha yao yako wazi kwa umma. Lakini pia Diamond aliweka wazi kuwa kwa nini mpaka sasa yeye na bibie Zuchu hawajapata mtoto. Diamond amesema kuwa sio kama wanashindwa kupata mtoto, hapana. Wakihitaji mtoto muda wowote wanaweza kupata, ila kwa sasa wanaona hakuna haja kutokana na swala la mziki wa Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu akibeba ujauzito hata swala la muziki wake utashuka kwa sababu mimba ina mambo mengi sana. Lakini pia yeye hawezi kupata mtoto na Zuchu kwa ajili ya mashabiki, hapana. Ataweza kupata na Zuchu mtoto kutokana na mipango yao binafsi kuwa sawa, maana swala la mimba ni mipango na wala si kwa ajili ya mtu fulani kataka nini au atasema nini. Hiyo ni kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini pia mara tu baada ya kuwajibu mashabiki ambao wanahisi huenda Zuchu hana kizazi, kwa hiyo kauli hii inaonyesha kuwa Zuchu kizazi anacho, lakini pia mipango yake yeye na Diamond ya kuzaa ama kupata mtoto kwa sasa ndo bado kutokana na mziki wao. Lakini pia Zuchu alishawahi kusema kuwa watoto wa Diamond ni watoto wake, pia haoni haja ya kuongeza wengine kwa sasa. Mashabiki wakae kwa kutulia, muda ukifika basi wataweza kupata mtoto. Mashabiki wa Diamond Platnumz wameendelea kumpongeza kwa kuonyesha moyo wa kuwajali watoto wake wote, huku wakimshauri afanye juhudi zaidi za kuhakikisha basi anajua kwa uhakika kabisa idadi ya watoto wake alioko nao ni wangapi, ili asiwe kwenye mkanganyiko kama ambavyo kwa sasa hivi yupo katika mkanganyiko, haelewi je, watoto watakuwa ni wangapi right now. Je, una maoni gani kuhusu hii kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz? Tuandikie katika sehemu ya maoni, nasi tutaweza kuangazia maoni yako kwa uzuri kabisa.